Wewe unanifaa.
Haya ni maisha yetu ya kawaida hapa jijini Dar es Salaam na huwezi kushangaa.
This is life.
Kwa hiyo unachokiona hapa ni maisha ya kawaida sana. Jamaa kala akashiba, kala mambo yake hapa anasikilizia mpaka na mkojo unapita.
This is our life MSc.
Si unaona amejikojolea? Angalia. Huo ni mkojo huo. Yeah. Maisha ya kawaida. Dunia imetulazimisha tuyaishi. So usishangae sana. Haya, tuendelee na safari yetu mpaka kule feri. Tushafika feri. Hii ni bahari yetu kama unavyoiona. Sasa little bit tuiangalie, maana kule mbele hatutaweza kurekodi. Maana serikali haipendi mambo yake yaonekane. Yaani kihalisi ni kwamba hii sehemu ya feri yote serikali haipendi irekodiwe kwa kamera. I don't know why, sijui. No camera is allowed in this ferry. Hili ni jengo la utumishi kama unavyoliona, ilikuwa ni wizara fulani hivi ya utumishi na nini. Sasa ni wizara, kuna wizara ilikuwa inakaa hapa. Moja ya wizara za serikali ya wakati serikali iko hapa Dar es Salaam bado. Kama unavyoona utumishi bado ilikuwa active na mambo ya serikali, ndio maana unaona magari vingi vingi vimepaki hapo. Kama unavyoona watu hao wametoka kwenye kivuko ndo wanaelekea mjini. Ya, na hili jengo unaliona limenyoka hapo, wanasema ni la kuoperate meli. Wanasema kwa sababu hamna sure, liko kama meli fulani hivi utaliona. Na operate, linaongoza meli wanasema. Wanasema kwa sababu I'm not sure. Sijawahi kuingia nika confirm. Hilo naloliona limenyoka hapo ya hilo ya la kuoperate, la kuongoza meli baharini. Ya. Watu wanawahi kazini ni asubuhi, wametoka kivukoni. Haya yote wametoka kwenye kivuko kile. Ya, tuendelee na safari yetu. Ya, wote hawa wametoka kwenye kivuko naelekea makazini asubuhi. Kivuko kinabeba watu wengi sana. Basi kuna kuwa na vivuko vitatu, ila sometimes huwa vinaharibikaga. Kina operate kimoja, na recently kuna kituko kilitokea, sijui niseme kituko. Kuna kanani ka Bakhresa, sijui ni ka kivuko, sijui nikaseme kanini, kalikuwa nako kanatumika. I don't think Magufuli angekuwepo angeruhusu hii kitu. Lazima anything happen ingefanyika, yani marekebisho ingefanyika hata usiku na mchana. Ni kuipa foreign agent cooperate kivuko. I don't know, sijui kama angekubali. Anyway, tuache hayo ni ya serikali, tusitaki kuyajua sana. Ndivyo tulivyolelewa wa Afrika, tuna siasa zetu za kututisha. If you question more about government, African government they don't want. Hataki ku question mambo mengi sana. Wote hawa wametoka kwenye kivuko kile. Kama unavyoona yote haya unayaona haya. Wametoka kwenye ile panto. Wote hao. Feri, feri, hii ndio feri, hapa ndo kivukoni. Moja ya destination maarufu sana. Feri. Yeah. Moja ya sehemu maarufu sana sana. Hii sehemu watu wanafanyaga biashara, lakini baada ya Mama Samia kuingia madarakani, biashara za hapa kama unavyoona watu walivyopanga panga vitu. Hii sehemu yote watu wanaopita inakuwaga imejaa biashara. Mama Samia alivyoingia madarakani, Akazuia hiyo kitu. Lakini kipindi cha Magufuli sehemu zote hizo watu walikuwa wamepanga biashara. Magufuli aliwaruhusu. Hiyo inakuwa ni very crowded.
Hiyo plug hiyo.
Yeah. Kama unavyoona vitafunwa asubuhi ndio vinauzwa sana. Hapo ndo feri. Hapa ndo feri kwenyewe ya asubuhi. Eneo lote linajaga biashara. Jioni lakini huwa wanaachiliwa kiaina. Wanafanya fanya biashara. Kila asubuhi mchana kidogo site wanakuwa wakali. Ngoja tuelekee baharini kule kwenye maji kabisa. Ya, kwa hapa mbele hapa kwa kisoko ka kiaina. Hapa ndo magari yanakogeuzia sasa. Kama unavyoona daladala ile hapo, daladala nyingine hizo hapo. Hapa ndipo gari zinapogeuzia stendi yake. Yeah. Hapa ndipo gari zinakogeuzia. Mbele yake kule ni kituo cha mwendokasi. Zinapo mwendokasi inapogeuzia. Sisi twende baharini kwanza. Sisi twende kwenye maji kidogo. Let's go. Tunaona bahari hiyo hapo kama unavyoiona. Kama unavyoiona bahari, baadhi ya watu na wamekuja kushangaa bahari. Nadhani ametoka shamba huko, amewahi asubuhi asubuhi. Apige picha kidogo na wachezee maji kufuta nuksi kwa imani za Waswahili. Ukioga maji ya bahari sijui ndio unafuta nuksi, I don't know. Wanajua wenyewe Waswahili. But ni imani zao, I don't know. Mtu na mke wake sijui. Yeah, hiyo ndio bahari ya Hindi hiyo hapo. Hiyo ndio bahari ya Hindi, the Indian Ocean. Hiyo ni beacon hiyo kama unavyoiona hiyo hapo, ya kuongoza meli ipite katikati, isije huko pembeni. Hicho kilichosimama hapo, hicho kilichostick hapo ni zinaitwa beacon, if you don't know, kama hujui, kwa ajili ya kudirect meli ipite katikati. Zinawakaga usiku, zinawaka. Kuna vitaa viko huko usiku vinawaka. Ni hicho kilichosimama hicho, inaitwa beacon. Yeah. Hii ndio bahari ya Hindi na meli zinapita hapo kuelekea baharini kule, ndo hapo pa meli za mizigo zinapopita. Na tuje juu sasa huku tuelekee kwenye soko la samaki kule mbele. Haya ni watu wamewahi asubuhi, naona labda anasubiriana hapa. Hii ni kama meeting point kwenda huko wapi huko Kigamboni kuvuka maji. Kwa hiyo kuna wengine wanawahi mafundi nini kuvuka kwenda upande wa pili. Ndio maana unaona watu wamewahi wamekaa. It's like a meeting point in this area. Ndivyo ilivyo. Tuelekee kwenye soko la samaki kule mbele, tukapate view kidogo. Iko hapa ndo kivukoni, hapa ndipo ferry, very popular destination, ni sehemu maarufu sana kama ilivyo Kariakoo, Posta. Yeah, ndivyo ilivyo, sababu ndiko samaki, asilimia kubwa ya samaki wa Dar es Salaam wanapotoka ni hapa.
Maduka ya samaki ya this wanaita ni butcher. Yeah. Kwa hiyo ni very popular area. Yes, maarufu sana. Feri Kivukoni. Yeah. Maarufu sana. Kwa hiyo sasa kuanzia hapa unapoona haya mapaa mekundu hapa ndipo soko lenyewe linapoanzia la samaki kama unavyoona hapo. Na cha kushangaza bana, maskini mbaya sana. Hili soko eti lilijengwa kwa msaada wa Japan, watu wa Japan. Yeah, ferry this area was built by Japanese people. Yeah, kuna kibao kipo, sijui kiko sehemu gani. Ni embarrassing bana, na sijui hata niseme nini, lakini hii misaada inatia kinyaa sana. Everywhere wanaweka, misaada ni soft power kwa watu wanaojua geopolitics. Na magari ndio yanaondoka kama unavyoyaona, na hapa ndipo stand magari yanapogeuzia. Misaada is a soft power. Si kunagombana na wanaokupa misaada, gari inaondoka. Kwa hiyo ukuta wote huu ndio soko la samaki hili kama unavyoliona. Soko la samaki hilo. Ngoja ni nyanyue kamera kidogo uone kwa ndani. Kuingia huko saizi ni tagombana gombana na hao watu saizi. Kwa hiyo ngoja kwa nje tu nikuonyeshe a little bit. Next time utaingia ndani na kamera. But let me ngoja ninyanyue kamera. Ninyanyue muweze kuona. As you can see the different business. Hii ni sehemu ya mantilie kidogo hapa. Kama dude unayoona meupe meupe ama nani ya kuhifadhia samaki. Kama unavyoona kama friji hayo, manini hayo. Yeah. Na kama unavyoona madude ya kuhifadhia samaki. Kwa mbele kule ndo kuna mafriji mablast ya nini wanaita ya barafu, ma cold room.
Sasa huku mbele tunakuelekea kwa mbele kule ndo Ikulu.
Kamera imefanyaje?
Yaani hili soko la samaki, hii feri na Ikulu wamepakana karibu kabisa.
Kamera waambie wakuja.
Maanake ukimuita mtu yuko Ikulu, ukiwa hapa feri anasikia kule Ikulu. Kwa mbele kuna polisi kasimama kule na bunduki. Yaani huyo hataki maelezo kwamba camera is not allowed katika eneo hilo. Kwa mbele, ngoja tusogee kidogo utaona. Ngoja mbele kule ndio ukuta wa Ikulu, ukuta mweupe utauona kule, gari zinakotoka kule na kuona kule, wamefika wanashuka kule, ukuta mweupe kule unauona, ile ndio ukuta wa Ikulu ule pale mbele pale, ile ni Ikulu, ile ni sehemu ya Ikulu. So kusogea kule na nikirekodi hairuhusiwi, kwa hiyo inabidi nizime kamera ndo nipite pale.